Sasa kumeinuka imani za uongo uongo tu. Yapo makanisa ambayo yanawadanganya watu. Nafurahi hapa kwa na mwakilishi wa mganga mkuu. Hivi mkikaa tu watu wanadanganya danganya watu kwamba mtu akikanyaga kitu gani eti anapona. Msikae kimya. Hiyo ni jukumu lenu ninyi mliobobea. Yaani mtamsaidia Dr. Kajiru kwamba jamani, ukiharibu moyo wako, ukicheza cheza na pressure utapata shida. Lazima muonekane. Sababu sasa hivi tumejaa watu wengi ambao kwa kutumia Biblia hii tunataka tuwadanganye watu. Ndugu zangu, kwa kazi hii inayokwenda kuanza, tusiende kwa kujaribu, nimesema habari hii, bali kwa uhakika, kwa sababu sisi sote tunamwamini na kumtumaini Mungu. Maneno ya busara sana ya Suleiman katika Mithali 3:5 anatukumbusha sana, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Sisi tujenge matumaini yetu kwa Mungu. Hatuwezi tukategemea akili zetu wenyewe, tuweke matumaini yetu kwa Mungu. Na imani yetu ijengwe katika kujua kwamba Mungu anatukuzwa hata katika kazi tunazozifanya. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye anajidhihirisha ya kwamba anatuwazia yaliyo mema. Yeremia aliwaambia watu wa wakati wake, na anatuambia hata sisi leo kwamba mnajua mawazo, yani haya maneno ya Mungu, mnajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, yani mawazo mazuri, mawazo ya neema, mawazo ya kufanikiwa, wala si mawazo mabaya. Wanaosoma Biblia wanajua maneno haya yako Yeremia 29 mstari ule wa 11. Tena anaahidi kwamba tukimwomba yeye atatusikia. Ndugu zangu, nirudie tena, Yeremia aliyotia moyo wana wa Israeli ambao walishakubali hali ile. Sisi tuna hakika kupitia taasisi na kituo hiki, napokamilisha kituo hiki tunakwenda kuonyesha uso wa huruma wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naambia mara zote ninapokuwa katika hospitali za makanisa, sio tu kwamba tumeongeza idadi ya vituo vya afya au hospitali. Hii ni hospitali yenye kitu cha nyongeza. Utapata dawa, utapata tiba, lakini utapata tumaini katika Mungu aliyekuumba. Hivyo watumishi walioko hapa wasiishie tu yale mambo waliojifunza darasani, bali wawaambie watu Mungu anakupenda. Kitu ambacho sio cha lazima katika hospitali zingine. Na hata mganga mkuu anajua kwamba hakuna mtu anaweza akafukuzwa kazi kwa kutokumwambia mtu Mungu anakupenda. Na katika curriculum haipo hiyo. Lakini watumishi katika taasisi za kanisa lazima wamkumbushe na kumpa hope mgonjwa na yule mhitaji kwamba upo uso wa Yesu ambaye yuko tayari kukupa afya. Na leo kwaya ilituimbia wimbo mzuri sana. Kwaya Teresia, na washukuru, waliimba ule mstari wa 11 katika Yohana 10 kwamba hatupi tu uzima, Bali uzima tele. Mungu alibariki neno lake. Amen.